Mwanamume huyo alikuwa na ugonjwa mbaya wa kula. Hakuwa amekula kitu kwa siku mbili. Yote yalikuwa kwa sababu hakuweza kupata chakula alichopenda. Lakini mara tu msichana mmoja jikoni alikuwa amepika sahani ya wali wa kukaanga. Mwanamume alipoonja, alishikwa na mshangao mkubwa, kwani hajawahi kuonja chakula kitamu hivyo. Na msichana huyu ndiye mwanafunzi pekee wa Mungu wa upishi wa kisasa. Ili kuwawezesha wajiwa zake, msichana aliomba nafasi ya mpishi mkuu katika mgahawa wa nyota 5. Lakini msimamizi aliona shaka uwezo wake, kwa hiyo msimamizi alitokeza viazi ili kujaribu ujuzi wake. Hata hivyo, msichana alidhani viazi vilikuwa rahisi sana. Kwa kujiamini, alitokeza kipande cha gasi tofu badala yake, na mara moja akaonyesha ustadi wake wa kukata. Kabla ya mtu yeyote kutoamua, tayari alikuwa amekata tofu kwa vipande nyembamba. Hii ilimshangaza msimamizi. Wakati huo, mpishi kutoka mgahawa wa jirani alikuja kutoa changamoto. Akiwaona uvivu, msimamizi alikubali changamoto. Pande zote mbili zilitayarisha vyakula vyao na kuviwasilisha kwa waamuzi watano. Msimamizi alidhani ameshinda, lakini baada ya kuonja chakula cha mpinzani, waamuzi mara moja walimtaja mpinzani kama mshindi. Msimamizi hakuwa amewaamini waamuzi mwanzoni, kwa hiyo alionja chakula cha mpinzani na hakukosa, lakini kukubali kushindwa. Kusikia hili, mpinzani kwa majivuno alijitangaza kuwa mungu wa upishi wa kisasa, lakini msichana aliyesimama karibu hakukubali. Kwa hiyo alijitokeza kumtahini mpinzani. Alipojua kuwa msichana huyu alikuwa ni msaidizi tu anayekata mboga, mpinzani alimtazama kwa dharau, lakini sekunde iliyofuata, msichana alichukua kisu. Alitupa nyama ya ng'ombe na viazi hewani kwa mikato michache tu. Vyakula vilikatwa kikamilifu na kuanguka ndani ya sahani. Kisha akachora maumbo kwa kutumia karoti. Lakini waamuzi walimsifu tu ujuzi wake wa kukata, wakisema pengine hakuwa na uwezo halisi wa kupika. Msichana aliwapuuza. Aliwasha sufuria na akaongeza mafuta. Muda si mrefu alikuwa amemaliza chakula. Waamuzi walipoona jinsi chakula kilivyokuwa kizuri, mara moja walionja. Walionyesha hisia za raha safi na kusema kuwa ndio chakula bora zaidi walichowahi kuonja. Msichana huyo akawa mungu mpya wa upishi.